Karibu tena katika somo letu, ni mimi mwalimu wako Baraka Bambi. Somo la leo, mada ndogo ya leo ni viambishi vya o rejeshi. Nisikilize vizuri utanielewa. Viambishi vya o rejeshi ni viambishi ambavyo hurejelea mtenda au mtendwa ambavyo mara nyingi hupachikwa katika umbo la kitenzi. Kwamba viambishi vya o rejeshi ni viambishi ambavyo hurejelea mtenda au mtendwa ambavyo mara nyingi hupachikwa katika umbo la kitenzi. Nilikishasema mtenda ni mtu anayefanya na mtendwa ni anayefanywa kitu fulani. Kwa viambishi hivi vinapopachikwa kwenye kitenzi huwa vinarejelea, vinamrejelea, vinamrudia yule ambaye anafanya au anafanyiwa kitu fulani. Na kwa mfano nikisema mtoto aliyekuja amelala. Mtoto aliyekuja amelala. Vitenzi vyetu ni aliyekuja na amelala. Sasa kiambishi cha o rejeshi hapa ni ye. Hiki kinamrejelea huyu ambaye ni nani? Ni mtenda, yeye ndo kalala. Sasa unavigundua vipi? Utanielewa. Na kwa nini tunaviita viambishi vya o rejeshi? Kwa nini visiwe viambishi vya u rejeshi au viambishi vya ye rejeshi? Tunaviita viambishi vya o rejeshi kwa sababu pote o lazima iwepo, ama peke yake au na sauti zingine kama vile kwenye po, kwenye ko na kadhalika. Tutaona mifano. Sasa hivi viambishi vya o rejeshi hufuata mfumo wa ngeli, hufuata mfumo wa ngeli, kwamba zile ngeli zetu ambazo ni za upatanishi wa kisarufi zinazoangalia uhusiano uliopo kati ya nomino na viambishi awali vilivyo katika kitenzi. Sasa viambishi vya o rejeshi zinafuata ule mpangilio wa ngeli. Twende tuone. Kama unaofahamu, ngeli yetu ya kwanza, ngeli ya kwanza ni a wa, ya pili ni u i, ya tatu ni li ya, ya nne ni ki vi, ya tano ni i z, ya sita ni u z, ya saba ni u ya, ya nane ni ku na ya tisa ni pamuku. Sasa viambishi vya o rejeshi vinafuata pia mpangilio wa nini? Wa ngeli. Sasa nataka tuwe tunavipachika mimi na wewe. Nimesema viambishi vya o rejeshi lazima o iwepo, ama peke yake au na sauti nyingine, isipokuwa kwenye kiambishi kimoja tu ambacho ni ye kwenye ngeli ya kwanza. Kwa mfano, ngeli yetu ya kwanza pale, ngeli ya kwanza nomino ambayo inaingia hapo, kwa mfano nomino mtu. Tukisema mtu anakuja, kwenye mtu anakuja tumesema viambishi vya o rejeshi vinapachikwa kwenye kitenzi. Kwenye kitenzi chetu anakuja, hapa kiambishi cha o rejeshi hakipo. Sasa tunakipachika, itakuwa mtu anayekuja, ambacho kiambishi cha o rejeshi ni ye. Tukija kwenye wingi itakuwa wingi, tukibebesha itakuwa watu, tuweke o rejeshi, itakuwa watu wa na o kuja. Maanake kiambishi cha umoja ni ye, cha wingi nini? Yo. Kwa viambishi vya o rejeshi vya ngeli ya kwanza ni ye katika umoja, o katika nini? Wingi. Nikisema ng'ombe anakimbia, hapa o rejeshi haipo. Ukipachika itakuwa ng'ombe ana ye, wingi itakuwa ni ng'ombe wana o. Kwa hiyo viumbe hai vyote o rejeshi ni ye na nini? Na o. Tunakwenda ngeli ya pili ambayo ni u i. Kwa mfano nomino inayoingia hapo labda mkono. Mkono, tutasema mkono umevunjika. Kwenye kitenzi chetu hapa o rejeshi haipo, o rejeshi haipo. Sasa tunaipachika Tukipachika kuwa mkono uliovunjika. Alafu wingi itakuwa ni mikono iliyovunjika. Kwa hapa ni mkono ulio, mikono iliyo. Kwa orejeshi ya hapa ni o yo. Ukija kusema mgongo, mgongo umeumia, orejeshi haipo. Ukipachika kwa ni mgongo ulio, wingi itakuwa ni migongo iliyo pale. Ngeli ya tatu ambayo ni li ya. Ukisema labda papai limeiva, hapa orejeshi nimesema inapatikana kwenye kitenzi, orejeshi haipo. Kwa hiyo tukipachika itakuwa ni papai lililoiva, maanake orejeshi ni lo. Alafu wingi itakuwa ni mapapai yaliyo iva, maanake orejeshi hapa ni lo, huku ni yo. Kwa hapa orejeshi hapa ni lo yo. Hata ukisema tunda limeiva, tunda lililo, matunda yaliyo. Dirisha lililo, madirisha yaliyo. Unakuja kivi, hata ukisema kiti, kiti kimepotea, kiti kimepotea, orejeshi hapa haipo. Ukiweka itakuwa ni kiti kilichopotea, kiti kilichopotea. Sasa swali hapo hapa ni cho. Sasa lakini kwa nini hiyo cho isiwe po wakati na po kuna o? Po sio orejeshi kwa sababu po ni sehemu ya neno. Neno ni potea, neno ni potea. Kwa hiyo po ni sehemu ya neno, lakini viambishi vya orejeshi tunaviongeza visiwe sehemu ya neno. Hii po ni sehemu ya mzizi. Kwa hiyo kiambishi ni cho. Kwenye wingi itakuwa ni viti vilivyopotea, viti vilivyo. Kwa hiyo huku ni cho, hapa ni cho, wingi wake ni vyo. Kiatu kilicho, viatu vilivyo. Ukija kwenye ngeli ya tano ambayo ni i is, labda saa imenunuliwa, saa imenunuliwa, kitenzi chetu ni imenunuliwa, hakuna orejeshi. Tukiweka itakuwa ni saa iliyonunuliwa, iliyo. Wingi itakuwa ni saa zilizonunuliwa, saa zilizo. Kwa ni yo zo, hapa ni yo zo. Tunakuja mfano mwingine, uzi. Kwa mfano kusema ukuta umebomoka, ukuta umebomoka. Swala la haraka haraka, kwa nini mo na hii isiwe viambishi vya orejeshi? Kwa sababu ni sehemu ya neno, neno ni bomoka. Kwa hiyo hivi ni sehemu ya neno, sio viambishi vya orejeshi. Kwa hiyo tukiweka itakuwa ni ukuta uliobomoka, ukuta ulio. Wingi itakuwa ni kuta zilizo. Kwa ni o zo. Ngeli inayofuata ni uya. Kwa mfano ugonjwa, ugonjwa umeenea, ugonjwa umeenea. Hapa kwenye kitenzi hakuna orejeshi. Tukiwa itakuwa ni ugonjwa ulioenea, ugonjwa ulioenea. Wingi itakuwa ni magonjwa yaliyo, magonjwa yaliyoenea. Kwa ni o yo. Kwenye kuu nimesema ngeli ya nane ambayo ni kuu, vinaingia vitenzi jina ambao ukiviangalia kama vitenzi vimeanza na kiambishi kuu mwanzoni. Kwa mfano kusoma, kusoma kuna furahisha, kusoma kuna furahisha. Kwenye hii ni nomino, ni kitenzi jina kwa sababu ya kiambishi kuu. Kwa hiyo kitenzi chetu ni hiki kuu, ngeli yetu ni hapa kuu. Sasa kusoma kuna furahisha, orejeshi haipo. Ukiweka inakuwa ni kusoma kunako furahisha. Kwa hapa ni ko. Kulala kunako burudisha. Ukija pamku, pamku ni ngeli ambayo inahusu mahali. Mahali tu, hata kusema ndani panapendeza, ndani mnapendeza, ndani kunapendeza. Sebuleni panavutia, sebuleni mnavutia, sebuleni kunavutia. Sasa hapa napo viambishi vyake vya orejeshi ni kwa mfano kusema pale panavutia, inahusu mahali. Kwa hiyo hiki ni kiwakilishi cha mahali. Pale panavutia, kitenzi chetu ni hiki hapa upande wa pa. Maana yake okay, hapa orejeshi haipo. Ukiiweka itakuwa ni pale panapo. Kwa hapa ni po, upande wa kwanza ni po, pale pana Po. Mle mna mo, kule kuna ko. Kwa o-rejeshi hapa ni pomoko. Kwa hivi ndio viambishi vya o-rejeshi, ama inatokea o yenyewe au o na sauti zingine. Kwa pote o ipo, isipokuwa tu kwenye ngeli ya kwanza umoja ambao nini? Ni e. Hivyo ndio viambishi vya o rejeshi ambavyo vinapachikwa mara nyingi kwenye umbo la nini? La kitenzi. Hadi hapo nadhani unaweza kuwa unanielewa juu ya viambishi vya o rejeshi. Kitu kingine kabisa hapa cha kumalizia kuhusu viambishi vya o rejeshi, usisahau kwamba vinafanya kazi pamoja na ngeli. Kwa unaweza ukapewa swali ukaambiwa hivi, taja ngeli ya nomino labda ya nomino chaki. Ngeli ya chaki nilisema ukipewa nomino upatie ngeli yake, unatunga tu sentensi kati ya hiyo nomino na vitenzi. Chaki imevunjika, wingi ni chaki zimevunjika. Maana yake nomino ya chaki ni ngeli ya chaki ni izi. Kwa hiyo chaki ngeli yake ni izi. Lakini ukiambiwa ngeli ya o rejeshi ya chaki itakuwa ni chaki iliyo chaki zilizo. Ngeli ya o rejeshi ya chaki ni yo zo. Kwa kuwa makini na maswali. Kuna kuambiwa ngeli ya o rejeshi au kuna kuambiwa ngeli ya kawaida. Sasa baada ya hapo kinachofuata itakuwa ni dhima za o rejeshi. Kwamba o rejeshi, viambishi vya o rejeshi vina kazi gani? Kazi ya kwanza ni kuunganisha sentensi. Kuunganisha sentensi, kwamba viambishi vya o rejeshi vinafanya kazi ya kuunganisha sentensi. Kwa mfano umepewa sentensi inasema Juma anacheza mpira, hapo kituo Juma ameanguka. Juma anacheza mpira, Juma ameanguka. Hizi ni sentensi mbili. Sentensi ya kwanza Juma anacheza mpira, ya pili Juma ameanguka. Sasa umeambiwa uziunganishe iwe sentensi moja. Tunatumia viambishi vya o rejeshi. Sasa kwenye viambishi vya o rejeshi, kiambishi cha o rejeshi unakiweka kwenye kitenzi cha sentensi ya kwanza, sentensi ya pili ya kitu, na nomino unatumia nomino moja. Kwa hapo itakuwa ni Juma anayecheza mpira ameanguka. Juma anayecheza mpira ameanguka. Kwa kiambishi cha o rejeshi yeye kimetusaidia kuunganisha hii sentensi mbili kuwa sentensi moja tu. Nakupa mfano mwingine labda wale wamekuja leo, wale ni wanangu. Wale wamekuja leo, wale ni wanangu. Hizi ni sentensi mbili. Sentensi ya kwanza wale wamekuja leo, ya pili wale ni wanangu. Umeomba ziunganishe hiyo sentensi moja. Nimesema dhima ya viambishi vya o rejeshi inatumika kuunganisha sentensi. Kwa jibu itakuwa ni wale waliokuja leo ni wanangu. Kwa hapa kiambishi cha o rejeshi unakiweka kwenye kitenzi cha kwanza. Kitenzi cha pili unakiacha kama kilivyo na unatumia nomino yule mtenda au kile kiima cha upande mmoja tu. Hiyo ni dhima ya kwanza ya viambishi vya o rejeshi. Dhima ya pili ni kudokeza idadi. Vinaonesha idadi katika maana ya umoja na wingi. Mfano nikisema ng'ombe anayekimbia ni wangu, wingi wake itakuwa ni ng'ombe wanaokimbia ni wangu. Viambishi vya o rejeshi vinadokeza umoja na wingi. Sasa ukiangalia ng'ombe na sentensi ya kwanza na pili na kufutia ng'ombe zote na zifuta, inabaki anayekimbia ni wangu, wanaokimbia ni wangu. Hivi viambishi anayekimbia anaye ni mmoja, wanao wengi. Kwa hivi vinadokeza idadi kwamba Katika umoja na katika nini? Wingi. Dhima ya tatu ni kudokeza mahali. Viambishi vya o rejeshi vinadokeza mahali. Mfano, alimolala. Alimolala, kiambishi cha o rejeshi ni mo, kwa kinadokeza mahali alipo yeye. Alikokimbilia. Alikokimbilia, iko inadokeza mahali aliko kwenda. Kwa hiyo vinadokeza mahali. Dhima ya nne, hutumika kubeba sehemu ya kiima. Hutumika kubeba sehemu ya kiima. Kwa mfano, waliolileta wamekamatwa. Nimesema kiima ni sehemu katika sentensi inayokaliwa na mtenda au mtendwa. Nikasema kitenzi hakikai upande wa kiima. Sasa kitenzi kikiwekewa kiambishi cha o rejeshi kinashuka hadhi na kuwa kivumishi. Maana yake hapa kiima na kiarifu, hii hapa ni kiima, yuko nini ni kiarifu. Hiki ni kitenzi, lakini kwa sababu kina kiambishi cha o rejeshi kimeshuka hadhi na kuwa kivumishi. Kinatoa taarifa juu ya nini? Ya nomino. Kwa dhima nyingine ya viambishi vya o rejeshi vinatumika kubeba sehemu ya nini? Ya kiima. Kitu cha mwisho kabisa, kitu cha mwisho cha kumalizia ni mazingira ya upachikaji wa viambishi vya o rejeshi. Kwamba mazingira, viambishi vya o rejeshi vinapachikwa katika mazingira gani? Mazingira ya upachikaji. Mazingira ya upachikaji wa viambishi vya o rejeshi. Kwamba viambishi vya o rejeshi vinapachikwa, vinajitokeza katika mazingira gani? Mazingira ya kwanza, hupachikwa kabla ya mzizi. Kwamba moja, vinapachikwa kabla ya mzizi wa neno. Mfano anayecheza. Mzizi ni chezi, kwa hiyo hiki kimepachikwa kabla ya mzizi. Lililoiva. Mzizi ni neno la msingi ni huku hivi. Kwa hiyo hiki kimepachikwa kabla ya mzizi. Lakini pia mazingira mengine hupachikwa, viambishi vya o rejeshi hupachikwa baada ya mzizi wa neno. Hupachikwa baada ya mzizi wa neno. Mfano tukisema simba, labda mtoto ajaye ni wa kiume. Mtoto ajaye, hii imepachikwa baada ya mzizi ambao ni ja, mzizi ni ja peke yake, baada ya mzizi. Mfano mwingine, kiatu ukipendacho, kiatu ukipendacho. Kiambishi cha o rejeshi ni cho, kimekuja baada ya mzizi pendi, baada, mbele ya mzizi wa neno. Kwa viambishi vya o rejeshi ama vinapachikwa kabla au baada ya mzizi wa neno. Na mwisho kabisa vinapachikwa, upachikwa kwenye mzizi wa amba. Upachikwa kwenye mzizi wa amba, mzizi wa amba. Maanake mzizi wa amba ni yale maneno kama ambacho, ambaye, ambamo, ambalo. Kwa hiyo vinapachikwa kwenye mzizi wa amba. Kwa mfano shati itakuwa ni shati ambalo, hiki hapa. Sema mtu itakuwa ni mtu ambaye. Sema kisu itakuwa ni kisu ambacho. Hivi vinapachikwa kwenye mzizi wa amba ambao ni mwisho, mwishoni mwa nini? Mwa mzizi. Haya ni mazingira ya upachikaji wa viambishi vya o rejeshi. Maswali ya hapa unaweza kuambiwa labda bainisha viambishi vya o rejeshi katika tungo zifuatazo. Umepewa labda sentensi inasema wale waliokuja leo ni wanangu. Wale waliokuja leo ni wanangu. Umeambiwa bainisha viambishi vya o rejeshi.
Au bainisha o-rejeshi. Kazi yako hapa kwenye wale waliokuja leo ni wanangu, wewe kazi yako ni kusema kiambishi cha o-rejeshi nini? Ni o. Unakiandika tu o-rejeshi ni o. Labda Juma anayecheza mpira ameanguka, bainisha kiambishi cha o-rejeshi. Kazi yako tu kusema ye, basi. Na maswali mengine utakuwa unayaona kulingana na swali yenyewe, lakini kwa ujumla hivi ndio viambishi vya o-rejeshi ambavyo mara nyingi vinapachikwa kwenye umbo la kitenzi. Hadi kufikia hapo nimehitimisha. Kama una swali utaniuliza mahala ambapo wanahusika. Bye. Dakika ngapi?